Amani, bustani ya amani.
Zamiri, vraiment hii ndio butamu ya maisha.
Oui.
Ah, unaona hivi mboga vyote vyenye viko kwa hii meza.
Hapa ni sawa. Ni sawa.
Lakini Magnifique, tuambie kwanza. Leo ni anniversaire yako wala ni anniversaire ya hii bare yako?
Magnifique, vraiment, hii iko surprise, iko surprenante, tena agréable.
Ah, usinichekeshe.
Magnifique wetu.
Au fait, nilipenda tuchangie chakula mkati ya kubalaga.
Utatola kutenda pi?
Natoka tu kidogo, mais semaine prochaine tutakuwa pamoja.
Ah.
Ah, umata vile.
Eh, nenda kwetu mambo ya jamaa. Eh, Muchoma.
Basi.
Sogelea huku tukale pamoja, kia tukule.
Bo, komsa Zamiri, sogeza kiti kidogo kwa msao mkuya kuya kia ikale hapa tuchangie naye.
Wacha, wazi kitia kule.
Bosi yangu Magnifique, utanisamee kabisa.
Bikwa, mbona utikisike bwana?
Siwezi ikala hata siku moja katikati hawa wakachimba wawili.
Njoo hayo Muchoma.
Ah bon?
Chakula kwa ya mingi tutaenea shibo, tuchangie pamoja.
Eli nibakie njala pale kuikala pembeni ya wale wawili.
Ah bon?
Ungelijua venye watu ya huku walifanya kumutoni.
Nini?
Watu wazima banachimbura bulongo, banaiongozea maji kwetu. Shamba zote za jamaa yangu zenye zilikuwa pembeni ya mipaka zilienda na maji.
Toka pale weka mkuyakuya. Kwanza we na bandugu yako bote njo bakachimba. Eh? Si ninyi njo benye muko mnachimba mutoni iende ngambo ya kwenyu kwa msako kwetu kubakie desert mai sukiete na huku. Kwanza batoto ya muyomba yangu bale benye banaishi kule pembeni ya mipaka abapataka hata tena mai yenye baneza nao. Siko nasema nini?
Weka Muchoma. Unaweza anza aye kutuita Shiba Kachimba. Japo tunajua très bien huku kwetu kama nyinyi ndio mnda mnabulia mtoni kule kwenu.
Nashanga?
Haiko nyinyi ndio mlisogeza kama ikula kwetu mpaka milima yetu yote kaenda.
Nyinyi ndio mko mnaharibisha, ni nyinyi ndio mko mnaharibisha haribisha mamaji.
Ewa. Kila
Ni nyie.
Sababu
mtu anajua kama ni nyie mnapenda kila kitu iende kule kwenyu.
Ni nyie mtanisemea bongo.
Bwana ba master.
Hapa.
Binakuwa. Kani ilibeta pa juju tuchangie pamoja. Hapana juu ya ugomvi.
wanatukwaza.
Tanikata apeti leo.
Na kwanza nini ndio nabakikishia kama benye zile jamaa za kuishi pembeni ya mipaka zilisema kama njo kweli?
Mimi na kama binye batu ya jamaa yangu banasema njoo kweli.
Oui.
Me binye batu ya kwabo mchoma balisema ni bongo mtupu.
Ni vya bongo vile.
Bakoma mchomani bongo.
Njo vile nawaza.
Ndiyo.
Basi itafanana siku gani? Bashasema kweli siku gani?
Sasa mniambie kwa nyi wawili. Katikati ya maneno ya jamaa zenu, nani mwenye alikala fasi mwaka afikiri kama inaweza kuwa hizi mvula za mingi zenye ziko zinanyesha ndio ziliprovoke hii madega?
Lakini ndio mvula zilinyesha sana.
Bon.
Kwa mvula ya mingi kabisa.
Naima mifereji shapanuka panuka.
Kwa mvula kabisa anaweza kuwa na sheria.
Sasa na wewe Zamir mwenye ulianza sitaki wakabo mchoma sima ndio mwenye biko na kokotea mtoni ngambo ya kwao. Unasababu kama maji yanapungaka mtoni, juu mvula haikunyesha. Tukubali kama nao wa watu walipiganisha juu kutafuta solution. Eh bwana, barafiki yangu, musibe kile tu hii mambo ya kusitakana. Mnapaswa jiunga pamoja wakati ya shida na kutafuta solution pamoja. Ah, maki tu mnaharibisha soirée yangu hivi.
Pardon magnifique.
Pardon.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani. Ndani ya bustani ya amani, tuilinde sana amani. Mimea mbalimbali, ila bustani moja, bustani ya amani, bustani ya amani.